Mika, fanya haraka bwana, tukapambanie kombe bwana. Wewe mwenyewe unaona huu muda ni wa kwenda kutafuta tonge, alafu umekaa tu ndani jumla umekwambia tuweze tuondoke.
Yaani wewe mshua kipara unakula hela afu mimi unaniamsha asubuhi.
Yaani Mika, sio kwamba labda hela nimekula mimi peke yangu, na wewe unalijua hilo kwamba nikipata pesa yoyote lazima tule wote. Haya, siku ile nilikuwa sina hata 100, nikabidi niombe kibarua micho kupalia ili angalau tuje tupate chochote kitu. Sasa hivi unaniambia nimekula peke yangu. Ah, wewe ujala. Na ninakuamsha asubuhi sio kwamba labda unakwenda kufanya kazi na kujua na uvivu wako. Pale nachotaka tuende pale shambani ukae umekaa unanisubiria nafanya kazi. Haya, mimi nimekulaje hela peke yangu na kati tumekula wote?
Tumekula wote nini? Yaani umepewa 10,000 ukaenda kununua dagaa za 500, nyanya zikawa hamna, tukapika kaukau tukala. Hela nyingine imeenda wapi?
Maswali mengi mimi sitaki. Hapa ni kwangu na nitaamua chochote ninachokitaka mimi. Tumekula dagaa kaukau kwa sababu. Haya, tungenunua vya mafuta siku nyingine tungekula wapi? Na ile hela baada ya kununua zile dagaa, mimi ile ilidondoka, sasa mimi ningefanyeje? Haya, twende tuondoke twende shamba. Unataka kunipangia mimi? Wewe umefikia tu kunipangia mimi wewe?
Wewe wewe wewe. Unaenda wapi? Kumekucha.
Ina maana mke wangu, ina maana humu ndani kumesha kuwa jela, si ndio? Ina maana tusiende hata kutembelea majirani, niwe tu ndani muda wote.
Hakuna. Wewe hauendi kutembelea majirani. Unaenda kunywa pombe. Tambua unapong'oa mguu wako hapa. Na mimi kuna sehemu naelekea. Nimekupa tu taarifa kaa ukijua hiyo.
Hela pombe umenipa, si ndio? Sawa. Ngoja mimi niende kama naenda kunywa pombe.
Na mimi kuna sehemu naenda, nishatoa taarifa.
Kama umenioa basi utaenda huko. Maana kwangu vitu vidogo. Unaona wazazi wetu wanatuambia tuwachagulie wake, tunaona wazazi wapumbavu. Wewe mwanamke wewe unakuwa unanipangia mimi. Yaani yeye analeta mimi bado unanipangia. Unaenda wapi? Nakwambiaje? Ngoja naenda huko nikirudi utanijua mimi ni nani. Maana hizo tabia za kipumbavu nani kakufundisha? Ngoja niende. Hapo utanijua mimi ni nani. Niaje? Maana naona dunia ndio upumbavu. Unajua, wewe kuwa mimi kuoa nini? Mimi kama sio nimekuoa wewe kwa kupenda. Wazazi tu wamenilazimisha mimi nikuoe. Ni wewe wa nini kwanza una kazi gani? Una msaada gani kwangu? Siku chache hapo utaona mbeleni kitu kitachotokea. Anambia maisha haya kwa ubanda ubanda. Ah! Duniani huku.
Yaani Mika, kusema tu na ule ukweli. Kazi tu ya kulima tu ngumu. Na hasa hii kazi ya kupalia ina, yaani hapa nishakata mahindi ya watu kibao.
Acha uvivu. Kuna mtu alikutuma ule.
Yaani hapo Mika ndo tunakuja kushindwana. Hasa nile hela au tule hela? Kwani wewe hiyo hela kati kati nanunua zile dagaa wewe ukula? Wakati nanunua dagaa wewe ukula? Sisi tulikula wote. Kwa hiyo tumekula hela wote, na hapo ulivyo mvivu, cha ajabu wakati mimi napalia umeganda hapa. Na wakati mdongo kota unapalili nini? Unang'oa hata majani kwenye karanga. Umekata umetenga he he he. Ukifika muda wa kula eh eh. Yaani bora wewe ningezaaga hata mbuzi sasa ningechuna tu, ningechuna ngozi, ningegonga mchuzi safi.
Kwa hiyo unanifananisha na mbuzi. Mimi ni mbuzi. Kwa hiyo na wewe ni baba mbuzi. Me.
Me. Pumbavu, niache mimi nimalizie kazi yangu hapa.
Sasa hivi unazunguka na jembe. Fanya kazi yako tu uende ukahonge. Si umezoea?
Eh, nimezoea. Unataka nimuhonge nani sasa?
Ah, wapendwa. How are you?
How are you eh?
Ah, ndio wanalima njugu. Wanalima njugu, hata ungesoma. Ah, punguza kongolo. Ah. Punguza kongolo. Njugu, njugu. Wapumbavu. Wajinga wali wao.
Unasikia Samika? Unamwona jamaa alivyoenda hivi? Kanikumbusha jambo fulani. Sasa hivi nimeshagundua kuna mchongo fulani inabidi tuende ukanisaidie. Wewe mimi sina kujua jembe langu hata kwenye madirisha unapita kwa sababu si kadogo. Tunaweza tu nikakuonesha mchongo mmoja hivi kanisaidie.
Amsha kipara, michongo yako hata hii.
Sasa unataka michongo iishe kisa nini?
Haya, twende.
Twende.
Unajua maisha ninayoishi mimi nyumbani kwangu ni magumu sana. Ah.
Ingekuwa magumu ungekuwa unakunywa pombe ili upoteze mawazo.
Mke wangu ananisumbua sana.
Anakusumbua kwa sababu mzuri.
Sasa wewe sikiliza, mimi natakiwa nipende mimi bwana huyu.
Nisikilize. Angekupenda wewe ingekuwa mke wako.
Ah, we, siwezi kukupenda mimi.
Sasa hizo habari msilete.
Ah, bwana wewe.
Kila mtu na maisha yake.
Mimi nishakupendaga siku nyingi.
Mimi na mwanamke wangu nampenda.
Fresh bwana.
Kama una
Mwamba, sawa.
Mbona unazingua?
sasa kampende mama.
Hebu angalia mazingira kwanza na marafiki.
Unajua kila nikitaka, nisikilizeni niwaambie.
Acha ninywe pombe, mimi naona mnanichanganya.
Unajua kila nikitaka kutoka kwangu, mke wangu hataki kabisa nitoke.
Nyie mnanichanganya. Siwaelewi.
Angalia na marafiki unaokunywa naye pombe.
Hatuwezi kuchanganya.
Wewe leta mguduru.
Sukari.
Haeleweki.
Sikilizeni niwaambieni. Unajua sasa hivi nikitaka kutoka nyumbani kwangu, mke wangu anakuwa yuko juu, hamna kutoka, hamna. Sasa ina maana gani huko mwanaume?
Bwana wewe, cha kufanya wewe mwanamke muolee mwanamke mwingine. Dawa mwanamke ni mwanamke mwenzie.
Unasikia Samika? Unaona kwenye hii nyumba? Pale wewe nenda kagonge hodi, utakayemkuta mdada pale wewe muite, mwambie unaitwa huko, sawa? Eh, haya changamka, leta jembe. Changamka. Changamka wewe ndio jembe. Usiogope. Unasikia Mika? Unanikuta kwa nyuma hapo, mwambie analetwa kwa nyuma hapo, sawa? Eh, unanikuta kwa nyuma hapo.
Odi. Odi.
Karibu. Karibu mtoto mzuri, mtoto mzuri.
Shikamo.
Marahaba, hujambo?
Jambo, unaitwa na Mshua Kipara, yupo hapo nyuma.
Sawa.
Ah, aise, vipi lakini? Ah, mimi niko poa. Nimetoka zangu kwenye shamba langu hapo, nilikuwa nimeenda kupalia palia vinjugu hapo. Eh, si unajua mwaka huu nataka nipige mazao sana. Eh, yani mpango huu wa mwaka huu kwa kweli naomba tu utimie, nataka nipige mazao mengi. Sasa mbona tulipanga appointment vizuri ya kukutana mimi na mpaka nimeondoka nimekwenda shamba.
Lakini sijaona chochote ambacho umekirejesha.
Yaani mimi ndo nilikuwa nataka jibu.
Kwa maana haya mimi nilipokuwa kule shamba. Unajua mimi mpaka nimemwona mshikaji wako ndio maana nimeamua kuondoka shamba kuja hapa. Ina maana bila kumuona mshikaji wako tungepishana labda.
Umekutana nao?
Nimekutana naye si amenipita shambani pale kwenye shamba langu nilikuwa napalilia njugu.
Atajua mwenyewe.
Kwa hiyo alivyonipita nilivyomwona tu kapita nikajua hapa hapa. Sema nilikuwa nimekumisi kweli yani. Acha. Yani leo naenda kutomola leo. Yani nilikuwa nimekumisi kweli yani mwanangu, huwezi amini.
Kutomola ndo maneno.
Kutomola. Achana na hiyo bali ya kutomola. Kwa hiyo tunafanyaje?
Ah? Cha mtu mavi, ngoja nikatupe mbele.
Sema huyu waga mbea huyu. Alafu unajua kani kiausi kwa sababu ya umbea. Yaani mimi najua ile rangi ile ule weusi sio weusi wa kawaida, ule ni weusi wa umbea. Kwa sababu mwanadamu wa kawaida huwezi kuwa mweusi vile. Kwa sababu kaka jamaa kanaweza kakapita maeneo. Watu wanaweza kusema giza au kivuli. Kumbe ni kaweusi kake. Sasa sikia. Achana naye. Wewe unapiga nini hapo nyumbani kwanza?
Napika ugali wa dagaa.
Ah. Nyie naye dagaa kila siku yani. Siku juzi umeniletea ugali wa dagaa. Jana umeniletea tena ugali wa dagaa. Sasa nyie ina maana mnaga hata mboga nyingine?
Mimi nazipendaga tu dagaa.
Wewe unapenda dagaa, una mwanaume chizi tu, ule mwanaume mdote kalewa, anatafuta hela saa ngapi ya kukutafutia nyama? Tunakwambia olewa na wanaume kama sisi. Hapo unaona hapa kipala kijuu kimekaa hapa, sio labda kwa sababu hiki kipala daki na matatizo. Hapana, yani kipala Mungu aweze kukupa ukakosa akili wala ukakosa pesa. Kwa kipala unapewa ni watu wachache waliobarikiwa kupewa kipala. Usinione hivi nimepewa kipala. Kuna vitu baadhi nimepewa, ambavyo wengine hawana. Unaenda kuonana na mwanaume ambaye kwanza ni mlevi. Yule anafanya kazi saa ngapi?
Mwenye hata sijui yani.
Yaani mnatakiwa mwe mnachagua wanaume wa kuolewa nao. Yaani vile mtoto mzuri kama wewe unakwenda kuolewa na mtu mlevi. Kweli? Na nani aliyekuchagulia yule mwanaume? Au macho yako, unajua una macho makubwa lakini wewe uweze kuona huna. Yaani kwa hali ya kawaida kuolewa na mtu ambaye anakunywa pombe muda wote. Hebu niangalie mimi nimetulia zangu hapa. Tena mimi mke wangu wa kwanza namuoa, tuliachana kwa sababu upumbavu wake tu ndio maana akaniachia Mika.
Owakinda. Owa kuna huo mbea nataka nikupe kuhusu mkeo. Au ngoja tu nisikwambie.
Na we njoo. Ehe.
Oya, nimemkuta mkeo amebananishwa na lunga kwenye uchochoro. Yaani haemi, apumui, yani afurukuti. Kakaa tu kama kuku wa kuchola, hawiki hataki, adonoi.
Kwa hiyo unachosema ni cha kweli?
Ni cha kweli, nimejionea kwa macho yangu, nimejionea kwa macho yangu.
Una uhakika?
Nina uhakika 100% na kuendelea.
Una uhakika?
Ndio.
Wako sehemu gani?
Nimewapita pale kwa nanili, kwa Mama Mudi pale kwenye kauchochoro waka hapa hapa. Unakajua?
Ah, utakuta muondoka, naomba twende.
Twende twende twende.
Oh, mlu lita yako nakuja nalo.
Yaani nakwambiaje? Yaani pale hujapata mke kabisa. Mke yani hujapata tu kabisa.
Mwanamke msaliti.
Yaani wewe ni msaliti kabisa, yaani zaidi hata ya yule.
Anamsaliti mimi? Ndio.
Lakini kiuhalisia mimi sina shida yoyote wala sina kasoro yoyote.
Kipara twende tuondoke.
Mika ndo maana sipendagi kufuatana na yeye, sasa tuondoke twende wapi?
Mshua kipara leo nakombolewa.
We koma wewe, utakobolewa mwenyewe Mika. Alafu wewe Mika naomba tuheshimiane wewe. Mimi ni baba yako wewe. Kuwa na adabu wewe.
Binadamu
Mbona kama leo kuna kisilili hivi? I say, yani kila ukikaa hivi, ukikaa hivi, ukikaa hivi, ukikaa hivi, vyote bululu. Tutakutana nyumbani. Unasikia sasa? Nilishia wapi?
Mwenyewe hata
Ah, yani shida ni kwamba ni inanichanganya ndio maana, lakini unajua nikwambia kitu Fela?
Nataka muniombee.
Never leave. Because the America we know. Who is America?